Kawe kiga muhimu sana ochagua antu yudo musaidia muhemi shughuli yakwe yende ija ili yala tatizo la dula maita mukhekuru hajuogope ndio nafasi yako wewe uchaguliwe umsaidia chifu mawazo fulani unyampano udo uye mawazo akubwana nigutende wo nigutende wo. Kwa hiyo kulomba sana ikao gafunguliwa nigwendelee kuchagua antoni yudo msaidia chifu wa shughuli ya wilo nafa. Karibuni sana.
Asante sana Mheshimiwa Chifu. Asante sana kwa maelezo mafupi. Nafikiri wazee wetu wameelewa vizuri haswa zile kazi za chifu. Naomba nirudie. Kazi za chifu sio kazi ambazo zimekuja labda kugonganisha machifu na serikali. Hapana. Ni kazi ambazo zimeriziwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutengeneza maadili mazuri, maadili mema ya mila na desturi zetu kwenye makabila yetu ili kuweza kuleta ufanisi katika maendeleo ya nchi hii. Kama alivyosema chifu, kwa machifu hawaingilii mamlaka yote ya serikali, isipokuwa wao labda kama kuna jambo la kushauri, la kushirikishana, la kuwarudisha vijana kwenye maadili, la kuwarudisha watu katika kupendana na katika kuleta umoja, ndio linaenda huko. Haingilii kazi za katibu wa chama, haingilii kazi za mheshimiwa diwani, kazi za watendaji, kazi za mheshimiwa mbunge, bali tutawashirikisha kwenye mambo mbalimbali. Na kama alivyosema hapa sasa tutaenda kwenye ajenda ya kuwatafuta wale wajumbe. Baada ya chifu kuna wajumbe wenyewe, wale wajumbe ajumbe gengaro. Baada ya ajumbe wina Manangwa. Baada ya Manangwa wina Amboi. Sawa? Baada ya Amboi ni mukuku na Mumboi ni Munyuvi. Sasa kwa kazi ya leo pamoja kuhange ajumbe vakela kata kuhange mtu kata ine yafa ne muntu mumanyi mwanya wangu yuna wakilisha kata omulama. Uyu unawakilisha kata akilongio. Uyu unawakilisha kata aikanoda. Iliko yotanwa nikibaja giha la jofenja amanangwa. Nikibaja giha la jofenja amboi. Nikibaja giha la jofenja mumboi ni munyuwi. Tayari katanzana unda ito lilole kondie. Kwa maana kubwa ni kufanya utetezi wa mambo yale muhimu ambayo yanatukabili haswa sisi Wanyaturu, Wairwana, wa Singida. Tuna mambo ambayo tunaona ni changamoto. Umeona sasa hivi tunapata maendeleo kwa sababu watu wanajua Singida inafanya vizuri, Ilongero inafanya vizuri kupitia viongozi wao wote, kupitia mbunge, kupitia madiwani na kupitia watu wengine wote ambao tunashirikiana nao. Na wazee ninyi, tulisema uzee haukwepeki. Si ndio? Uzee hautakwepeka hata ukifanyaje. Labda uchukuliwe na mauti kabla ya uzee, si ndio maana yake? Lakini kama Mungu amekulinda linda, lazima ufike huko. Sasa baada ya kusema maneno haya machache, naomba nirudishe Ubongoferanju Anyampa. Olomba sasa tu niwasomee barua ya uteule. Niwasomee barua ya hii hapa. Hii ni barua ambayo Mheshimiwa Chifu aliteuliwa. Inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Ofisi ya Mkuu wa Wilaya Singida, Mtaa wa Bomani, SLP 1, Singida. Kumbukumbu namba hiyo hapo imetajwa. Barua hii ni ya tarehe 24 mwezi wa 6 2022. Yahusu kuteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya sensa. Baada ya uteuzi wake kwa machifu hawa, muone serikali inawateua, inawatambua. Waliteuliwa kuwa wajumbe musensa nne kotena. Kwa hiyo walishirikishwa hapo, waliteuliwa kuwa wajumbe wa kamati ya sensa ambao zoezi limekamilika na ndio majibu yake yalikuwa yanatoka jana. Kwa hiyo serikali inawatambua, hatuna sababu ya kusema tunachonganishana. Baada ya kichwa cha habari hicho, sina sababu ya kuwasomea barua yote.
Sababu chini huku ina maneno mengine ambayo sio ya kusema, lakini wanatambuliwa ili wakaishauri serikali. Sasa ni atuone ifyoko omugembe wanga ule atuone utamboko kutumia akiliki atuone mulingo ko utanda ule, ndio maana wanashirikishwa hao watu waja kushirikishwa kwa ajili ya mambo haya, lakini serikali inatambua kwamba hawa watu wapo na wanafanya kazi zao kwa amani na salama kabisa kwenye vijiji. Niwaombeni wazee ulomba wange mwenye mpaha ni wa Kilongero, ulomba wange mwenye mpaha ni wa Umulambo, wange mwenye mpaha ni wa Omedi mumanye mwenye mpaha tungawa nusu no mwana khani asomea kwa kumunja kushirikiana nao katika kubadilisha na mambo ya tajaga jwa utemiro wa njoka. Hapana, utemi wa wilwana ochifulo wa wilwana gosanya mambo agilwana mana mune mwenye mpanda uyagiyo yarenda munyanjoka atife jo yarenda mundu momba atife jo yarenda mundu mwalondelo atife jo yarenda kwa bado nefaranie. Ndio maana wewe kwa jorumba ujanga angejawa ya giholo muse kwa sababu ngofyeto ni Sangida Sangida rivo ogola bwana ne wangu malikoya nengwando kanisa kanisa ina ukoo bwana sibanyo uyangu muntu wala mwana muna nengwando musigiti musigiti tuna ukoo bwana ene wa muhala la utana andu ihola kebuli. Kwa kifupi nemba mulaba bebija mwana wako nemba mulaba bebija haswa watu walioana katika koo zinazohusika sio salama. Antu nebiholie muma koo si salama. Leo naka kikaku leo kwa kikaku. Kwa hiyo unalingida telefonego ndio telefonego wana. Haya mambo yalikuwa sio mambo ya kitoto. Haya yalikuwa ni mambo ya busara na ya hekima na yanaheshimika. Ndio maana tukajengewa ule utamaduni ili andu odoma kira wandofenja muntu ongeja gonji mwanda leo wa pamoja. Mheshimiwa Katibu, karibu. Asante, karibu sana. Mwanda ofenja gonji ili watu wasije wakaoana ndani kwa ndani. Hao wazee ndio watakaotusaidia kukumbushana. Sasa naokoa kirunga na ukihola. Naokoa kirunga uligihola. Sawa? Gwinoko kiwanyu kabisa. Nemwihola murio khobifakhani. Ule mwana baguri. Yani kokoro ulihola soko toni. Nemwihola yani murio khobifakhani. Njengwerevo lakini murio khobifakhani mwe lazima muleke mwe. Ukuro no watu mwana mundu yo. Olaro rijo hange wa sio mambo manyangwa. Hatuna njengo tatu we. Haya mambo yalikuwa mambo ya msingi. Ndio maana tumesema hao wazee Mama Samia alivyowapendekeza warudi, aliwapendekeza kwa busara kubwa sana. Wakasimamie na kuangalia maadili ya kwao, sio kufanya mambo ya kuvutana kiutawala kufanya nini, hapana. Hatuna mtemi leo, hatuna ule utawala ule wa enzi zile. Tuna utawala wa, tuna machifu wastaarabu wa kushauriana, wa kushirikishana, hawaingilii mambo mengine yoyote yale.
Shirikishi.
Baada ya kusema maneno haya machache, nilikuwa nawapa tu ufumbuzi huo. Mheshimiwa Katibu, karibu sana. Huyu ni Mheshimiwa Katibu wa Mbunge.
No.
Mheshimiwa Katibu wa Mbunge, niseme karibu sana.
Asante.
Haja kufika waja kwenda kwa agenda level. Tunaomba useme maneno mawili kama unayo ili tuende kule kwenye kuwatafuta wajumbe. Nia na madhumuni, hata mheshimiwa mwambie wana wazee walikuja hapa, nia na madhumuni ni kuweka tu mambo vizuri ya kimila na desturi kwa vijana wetu. Wazee lazima waseme mambo yao mazuri ya kujenga Singida yetu na kujenga jimbo letu. Karibu sana mheshimiwa.
Na katibu, kwa nyongeza kikao hiki cha ndani, ingawa mmeona ni cha watu wachache tu, ni kuchagua wajumbe wanaweza kufanya kazi na chifu, kusaidiana. Lazima kuwe na machifu, lazima kuwe na wajumbe, baraza lake, wanakaa nao wanazungumza masuala ya kijamii, wanaendelea.
Na baraza.
Kwa hiyo ni kwa kifupi, nashukuru kikao hiki upo na kile nilichoapishwa ni ulikuwepo.
Sawa.
Karibu. Karibu sana mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Chief Kika,
Sawa sawa kabisa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Wazee Mkoa wa Singida na katibu wako, meza kuu, wazazi wangu wote, habarini za mchana na shikamoni sana.
Mimi pia naomba nitumie fursa hii kwanza kufikisha salamu za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini, kijana wenu ndugu Ramadhani Abeid Ighondo anawasalimia sana.
Tashukuru sana. Sasa tashukuru sana.
Mheshimiwa mbunge wetu yuko Dodoma, alikuwa kwenye vikao vya kamati na leo tarehe 1 wameanza session za bunge.
Anaanza.
Kwa hiyo yupo kule anaendelea kutekeleza wajibu wake wa kikatiba wa kutuwakilisha wana Singida Kaskazini.
Sasa kabisa.
Lakini Mheshimiwa Chifu na wazee, mimi kwanza niwapongeze kwa niaba yangu mimi binafsi, lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge kwa kikao hichi, kwa sababu mnaenda kutengeneza mustakabali wa Singida, hasa Warimi.
Sasa kabisa.
Mnaenda kutengeneza mustakabali wa Warimi kwa sababu mila na desturi ni jambo la msingi sana kwenye jamii yoyote ile. Jamii inapoenda kinyume au inaacha mila na desturi zake, basi jamii ile inaenda kupotea. Kwa sababu sasa tunakwenda kuirudisha jamii kwenye misingi ya mila na desturi za Kirimi na za Kinyaturu. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya mbunge tunawapongeza sana na tunawaunga mkono katika hili. Na kama nilivyosema siku ile ulipokuwa naapishwa kwamba tunatamani sisi kama ofisi ya mbunge kuona kwamba siku moja kunaanzishwa Singida Cultural Center.
Sasa kabisa hiyo
Singida Cultural Center, kwa sababu mila zetu na desturi zetu sisi hasa sisi vijana ambao tunakuwa sasa hatuzifahamu.
napotea.
Yaani tumekuwa na maisha haya ya kisasa, mila zetu hatuzijui. Kwa hiyo ninaamini chifu sasa na baraza lako ambalo unaenda kuliunda sasa, mtakuwa na mkakati mzuri wa kuanzisha hii Singida Cultural Center ili vijana wanayekuwa sasa wajifunze mila na desturi zao. Mimi nisio na mengi sana kwa sababu mko kwenye kikao hiki muhimu cha kuchagua baraza. Niwatakie kila la heri. Mimi nilikuwa napita na kwenda kumwakilisha.
Kumanye nduni kumanye mantu. Kakupenje ko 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 nyingi ni nantu nemanyoligisha vijana nemanyie mantu.
Hello? Ndio.
Sekupenja kupenje kiongozi apa nikumupa uongozi wotenda kazi kuwitu.
Ndio tunaendelea. Tunaendelea.
Kupenje ujumbe na kaka yawe kuchagua jumbe nivinjotenda kazi nachi.
Tuko kwenye ajenda ya mwisho ndio.
Irumbwenene ninimekiapa gumuhanya ginungu mwesu niwamwasenge wamwaginungu ndio gupenja kumupe ujumbe waendotenda kazi nachi.
Karibu shehe. Aya, samahani mwenyekiti.
Asante nyamba. Ninguhanya kupenje kutende mila isuke ijadi khenge gutegeleni ndi kukitekela ulicho madimu akule itulipana heshima uye na madimu akuya ndio mantu afakata heshima ula madimu inakuya basi. Madimu ina ilale munyampa ina kauli. Yaja nguhanya niseno wesa kazi tungwe gweso ifakatiye na madimu akuya na ni mama twaya dimu na mama. Mantu ni na yakaye mantu ayo na ni fawa.
Labda tusaidie jambo moja alafu utaenda kwa mwenyekiti. Anavyosema mzee wangu, lengo na madhumuni ya baraza hili la chifu pamoja na mabaraza ya wazee ambao yapo ni kutengeneza na kujenga mila na desturi za kwetu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Tutakapokuwa tumepata hili baraza la ambao tunategemea leo, tutakuwa na mipango mbalimbali ambayo tutaitumia kama alivyokuwa anasema katibu hapa. Tunaweza kusema leo tunaenda kufanya kikao Ilongero na baraza la wazee wa Ilongero. Tukaita na vijana 20, wa kike 10 na wa kiume 10. Wanakuja kufundishwa mila na desturi za Wanyaturu kupitia hilo baraza. Wanaelezwa. Katika watu 20 hatuwezi kukosa watu 12. 8 acha watakataa, watasema haya mambo ya kizamani. Lakini wale 12 tutapata watu ambao wanaweza kuwa ni walimu wazuri kwa wenzao. Na sio mara moja, tutaenda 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 siku ya siku. Kufika mwisho. Maana Uganda kwinje kejo fika ulijo wekwa.
Sawa.
Sawa.
Kwa mshauri wa mzee.
Mrama anaitwa
Kijiji kimulama?
Gudela.
Kijiji
Liwa Mrama.
07, hebu angalia.
Njoo kwa picha.
Ehe.
Nengwanya
Sawa tu.
Ukiamua.
Waje. Nengwanya Singida hii ili kurendekea nyampago kondio kumiya ngangwa kudio kumiya ngangwa none kusafiri. Ti barabara nefikia vai. Ikie kunaje kuvenja. Singida ni atende wa mantu asa alafu nyamba bahanga wepesi watenda worangane. Niko hanga bantu iri asa vijo rana miundo mbinu enti kune kukosa ngwanya.
Era kujengewa.
Osashe ngwanya nengwa rende wa mantu iri asa. Alafu anyampa bano bahanga vikao ili kwahanga elimu nenjijade waelimisha na neiro ili kusokia maadili.
Hapana, hebu
Kuri kwa jifaa sana. Niko hanga vikao sofu. Ili anyampava gwire gare kwa sochena ne awone chonda jake bi kule ngiko gubere ili besano bimanye. Ninafikia hapa.
Alafu mkwenye afya alafu yeye. Ya kidogo.
Asante mwenyekiti. Mwenyekiti, naja kumelomba serikali. Serikali shinetambua nyamba. Serikali
Serikali tambua wazee.
Netambua nyamba. Shinetambua nyamba kwa Singida. Niba bemanya Singida ndio ahola ni matawi ayo mpaka kufika na sasa kuno gari bako. Si serikali netambue anyampa wanyanyasika kusiheshimika hata tuwengi. Heshima lisula yinyugo. Ndio maana uongozi uniwaja ro wa uyanja ino angalau kupenje kina gayo ntoni ne asababisha mpaka heshima la nyampale bule anginya bihombekewe balubeke wanangu uko heshima kushira tokwa nyampa kotambulika niko tambulika kwa kama nampanga yaleta hojoje.
Ni wazwane mambalo nyuma mbalo songe ila ni wanyawo mwanginya bani bagegosya anginya ni bagegosya na mbese birowa suno hospitali wahani sije ndima honde nyene mwika sije ndima honde anginya naja bafumo kwerugwa kimali wangapi bojo fungana barwa kumuntu uyo muhama kutunza munginya gegosyo nyumba ha nengwanya tila ndima honde wanaja batenda batano banga kaonde katendwa mbiru kuwana nyapao muwa pama diliosiya siyazi kusuka he tungwe ni mumuntu kutunza mwana hata mbese mutiku urimunengero ne munyampa nezi nengwanya tile sinonile suke kondio cheya nginya naja baro hospitali nyampa ni betenda batano ya mwana atisa muntu ekionde na atisa muntu nikulondi adamu aba wakemadile nahe chino byomanya na nyampa anginya bemanya nginya rolo timbanacha aukume rungwe kebionje mantu au basai rungwe kirowa omahakaso sese ati akwaye waro hospitali nyagange bemolindi apa kweli itakuja.
Asante.
Inja anauliza nini maana ya Mwamringa? Kijana haelewi hilo. Sasa nilikuwa naomba basi huu uongozi ujaribu kutambua kwa nini Ilongero ikaitwa Ilongero, kwa nini kunasema Mwahango imeitwa Mwahango kwa sababu gani, Madamira imeitwa Madamira kwa sababu gani? Kwa sababu mimi niko Madamira, nimejaribu kuulizia nini maana ya Madamira, nikaambiwa maana ya Madamira kuna jani fulani ambaye inaitwa Madamira, ndio kijiji ikaitwa Madamira. Sasa vijana wakitambua yale matukio ambaye makubwa katika maeneo, wanaweza wakawa wanatoa majibu ya hakika kuliko sasa mimi nimekuta tu wanaita Mwahango, sielewi maana yake, nina maana napotosha tayari.
Asante.
Niseme Mheshimiwa Chifu pamoja na wazee wetu, kwa kweli tunazungumza jambo kwanza, tulikuwa tunaandaa utaratibu wa kupata haya mabaraza. Hizi kamati zikikaa, basi utatengenezwa utaratibu mzuri wa kutoa elimu Kwa ajili ya yale ambaye tunakusudia kuyafanya. Kama ni malezi, tutaweka watu wa kutoa elimu ya malezi kwa ajili ya watoto wetu kwa makundi, pamoja na sisi wazee. Mimi nikisema Mheshimiwa Chifu, si ndio wazee, pamoja na kwamba mimi niko chini ya wazee, lakini na mimi ni mzee. Tunaposema tumekosea wapi, ni maana sisi tulichelewa, mambo mengi tuliacha kama wazazi na kama wazee, lakini sasa kwa sababu tunakumbushana, basi tutakapokamilisha haya mambo, mabaraza yetu ya wazee yatakaa kutoa wakufunzi kwa ajili ya kuelekeza malezi mbalimbali.
Nani kuiba tena? Inatosha. Hata chapa nianze na
Tutakuwa na timu ya wanawake, akina mama, kutoa malezi kwa ajili ya mabinti. Vile vile ipatikane wazee makungwi wa kulea kutoa malezi kwa vijana wa kiume. Hili itakuwa tumefanya, lakini sasa hivi hapa tumepokea kwanza hili jambo lifanyike, lakini baada ya hivyo basi yapatikane yale makundi ya kuweza kutoa elimu. Tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini mimi niseme tu kama tulikosea na hapa tumeona kwamba tumekuwepo, basi tunaweza tukawa tu sisi sababu ya wenzetu watakayekuja wazee baada ya sisi wakafanya vizuri, tukiweka misingi mizuri na miongozo mizuri. Asante Mheshimiwa Chifu.
Asante sana. Mwana udago. Karibu. Au ngoja kwanza. Kuna mtu anataka kusema?
Kiti yafufuliwe, maana kuna vyanzo, yani kuna vitu ambavyo vya historia watu wanakuja kutalii, wanaenda kwingine. Mfano nikichukulia mfano nene yafai Mwamulike, kuna mantu elefu, kuna ngongwarulie, kuna ngongwa matunda, kuna picha za wanyama za pori zipo, kuna mpanga hapo na tukaenda kumbika ilevo mpaka Kijembe. Vitu hivi nako tuvifufue hivi matu, yani tuvitangaze kwamba na kuna matokeo ya asili au pia ni utamaduni wa Wanyaturu kwamba na kwenda ndatu na kwenda ndao, si ndio tunaenda kufufua mambo ya kichifu. Kwa hiyo na vile vitu yani viashiria vile vya watu wa zamani matokeo yalivyo nene, yani kuhanya kwamba yani historia kama alivyosema historia ya mtu ijulikane kwamba Madamia inatokana na nini, Mhango inatokana na nini, vitu kama hivyo pia ni historia ya kumjenga mtu ajue kwamba nimetokana na nini. Kwa hiyo na haya ni miongoni mwa vitu ambavyo wenyewe kuvilende wiyafufue tuele kwamba na matokeo ndio ng'ongo ina yukumbika na kuna mpanga fulani fulani. Hata mtu tumeacha kuyatembelea na watu hatuyajui. Kwa hiyo tukileta tunaweza kujenga utamaduni wa kuleta hata wageni kwa hata viazi wanapata ndio waje wajenga manto kinyasa.
Sawa.
Kwa na vile hilo nilikuwa nataka kwamba tutaka maana ulisema Singida tufanyie nini?
Hivyo ni vyanzo vya utalii tunasema.
Singida tu tuweke katika makumbusho vitu vyetu vya asili vitambuliwe. Hiyo ni watu ya kuongeza kwamba vitu vyetu vile vya asili vitambuliwe na viwekwe katika hali ya uwazi. Dhana za Kinyaturu mekohana ntuli na Kinyaturu.
Asante sana.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kuongezea hivyo.